Hello, karibu tena kwenye channel ya Maisha ya Chuo. Karibu sana. Kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia hii video, karibu. Mimi naitwa Eunice. Karibu sana kwenye channel yetu ya Maisha ya Chuo ambapo tunaongelea topic zote kuhusu maisha ya chuo, kuhusu jinsi gani unaweza kufaulu, lakini pia mbali na kufaulu ukawa ume have fun ukiwa chuo. So that's our main goal. This is your guide to university life. Subscribe kama hujasubscribe, share na friends ambao hawajui kuhusu channel hii. Karibu sana. Leo kwenye channel yetu natamani niongelee application ambazo naona ni nzuri kwa wanafunzi wa chuo kuwa nazo, ambazo ni useful, like must have apps for college students, ambazo ni useful, ambazo unaweza kuzitumia ukiwa chuo, kuzisomea, zitakazo kurahisishia maisha yako ya chuo utakapokuwa. So utaziongelea, ziko 9 ambazo natamani nishare na nyie leo. So stay tuned, share na friends wengine. Karibu, karibu, karibu. App ya kwanza ni Gmail app. App ya email, hii Gmail ambayo inatengenezwa na Google. So hii application nimeichagua kwa sababu ukiwa na account ya Gmail unakuwa umefungua milango ya kuwa na account mbalimbali ambazo zinakusaidia. Nitaongelea Google Drive kwenye app ya pili ambayo natamani uwe nayo, lakini ukiwa chuo mwalimu pia lecturer anaweza kuomba email yenu, labda watumie notes. Mnaweza mkashare notes kwa kutumia Gmail, mnaweza mkashare vitu mbalimbali kwa kutumia Gmail, picha na et cetera et cetera. Na pia Gmail wanawapa space kubwa sana za kushare, ndio maana nimependelea Gmail, sijachagua Yahoo ama account nyingine kwa sababu Gmail inatoa space kubwa sana ya kushare. So go for Gmail, please weka email yako, share notes na kadhalika. App ya pili ni Google Drive ama Dropbox. Google Drive, ukiwa na account ya Gmail tayari unakuwa na Google Drive na wao wanakupa yani storage kubwa sana, ambapo Google Drive mnakuwa mnatengeneza folder ambalo labda wanafunzi wote mna share ile file ile link ya ile folder, alafu ukishapata ile link ya ile folder unaweza kuaccess, kila mtu mwenyewe link anaweza kuaccess notes. Kwa hiyo mnaweza mkahifadhi notes kwenye Google Drive ama kwenye Dropbox ambazo labda anakuwa ametumiwa na mwalimu na kadhalika. So ndio maana suggest Google Drive sana, kwa sababu kama ukiwa na Gmail ni rahisi sana kuwa na Google Drive, lakini pia ina storage kubwa na ndo ninayoitumia, ni rahisi kuitumia. So hiyo ni app nyingine ambayo natamani uwe nayo, Google Drive ama Dropbox. Na nimeweka option zote mbili ili ujaribu mwenyewe, utumie, uone inanifaa au inifai. Kwa sababu nikisema tumia tu fulani, of course mimi natumia Google Drive, lakini jaribu zote mbili wewe mwenyewe uone, upate uamuzi wako wewe mwenyewe uone, bana mimi Dropbox inanifaa, mimi Google Drive inanifaa. Lakini yeah, that's it. Google Drive na Dropbox kwa ajili ya kushare mafaili, kuhifadhi notes zenu mkiwa huko hewani. App ya tatu, WPS Office. WPS Office nimeiweka kwa sababu nimeshasema kama mtashare labda kwa Gmail, kwa email, ama utatumia kwenye notes kwa email, ama atatumia kwa Google, mtahifadhi kwenye Google Drive and etc. Lakini utasomeaje WPS? WPS unaweza kusoma PowerPoint presentation, unaweza kusoma Word document, unaweza kusoma kila PDF. Ndio maana sijasema PDF reader peke yake kwa sababu PDF reader inasoma PDF peke yake, lakini WPS Office kila kitu kinasomeka, Excel inasomeka. Kwa hiyo kama hauna laptop, WPS Office ukiwa nayo kwenye simu ni option nzuri sana, kwa sababu inakusaidia kusoma vitu vyote, notes zote za document mwalimu akituma kwa PowerPoint, akituma kwa Excel. Unaweza pia ukaedit mwenyewe, kwa hiyo unaweza kufanya assignment kama amewatumia file ambayo inaweza likawa editable. So WPS Office is a must have app kama upo chuoni, inakurahisishia maisha especially kwa wale ambao hawana laptop. This is the must, go have it, please download it. Yani WPS Office ni application ambayo hata mimi inanisaidia sasa hivi na nimemaliza chuo. App nyingine ya nne, Oxford Dictionary. Tunajua kwamba chuo lecture nyingi zinakuwa kwenye Kiingereza, sawa eh? Kiingereza na Kiswahili kwa uchache, si ndio? Kwa hiyo ukiwa na Oxford Dictionary inakusaidia kwanza wewe kutranslate maneno magumu utakayosoma kwenye notes, unaona? Apart from kuona maneno magumu utakayosoma, inakusaidia kujifunza Kiingereza. Nitatengeneza video ya jinsi gani mimi nimejifunza Kiingereza, lakini one easy way ni kwamba kila siku unachukua neno moja gumu unajifunza kutoka kwenye dictionary, alafu unalipractice. Neno moja tu linatosha. So Oxford Dictionary naona ni ya muhimu kwa mwanafunzi wa chuo kuwa nayo, inakusaidia kujifunza ngeli Kinyamwezi. App nyingine ya muhimu sana ni Google Keep. Google Keep ama Evernote. Hizi ni application ambazo ni notepads kwenye simu yako, yani unakuwa unaandika notes. So unaweza kuandika notes za darasani, unaweza kuweka reminder kama una issue unataka kuifanya, unataka kusahau, kama una assignment muda fulani unaweza kuweka. Pia unaweza kuweka ratiba yako labda ya masomo kwamba nina kipindi saa fulani na saa fulani, siku fulani na siku fulani. Unaweza kuweka kitu unaweza kukifanya next year, unaweza kuweka ika kuremind. So Google Keep mimi naitumia kuhifadhi. Kwa mfano unapata idea labda ya kuandika labda blog post, au unapata idea ya kutengeneza YouTube video.
Naandika moja kwa moja kwenye Google Keep ili nisisahau. So Google Keep ni notepad, unakuwa na note mkono kwenye simu yako, sawa? So hii ni ya muhimu sana. Tu mimi naona kama ni ya muhimu kwa mwanafunzi wa chuo kuwa nayo, kwa sababu unaweza kuwa unaandika kama una mtihani, test lini, tarehe, ili usisahau, una save reminder, kama ni notes za kuandika. Mimi natumia Google Keep, lakini kuna Google Keep na Evernote. Chagua wewe, just chagua zote mbili, angalia ipi ambayo inaona inakufaa, alafu ichukue ambayo inakufaa. So Google Keep na Evernote ni notepad mkononi mwako. By the way, kuna video nimetengeneza ambayo inaelezea njia rahisi za kutengeneza mkwanja ukiwa chuoni, fursa za biashara ambazo unaweza kuzifanya ukiwa chuoni. So unapata boom. Kuna zile biashara ambazo sio kwamba zinakuchukulia muda wako wewe wa kusoma, lakini pia sio kwamba hazikuingizii hela. So umeelewa, zimekaa zina balance ile, zinajali pia muda wako wa kusoma na zinajali pia kuingizia hela. So just ili tu usitumie ile hela alafu ikakuishia chuo, ambapo inaweza ikakusaidia hata ukaingiza kwenye fursa fulani, ikakusaidia hata ukimaliza chuo ukawa unaendelea na hiyo issue. Ni bora ukaingia kwenye idea mbalimbali za biashara. Na kama kuna watu wanajiuliza kuhusu network marketing, pia nimeliongelea, nitaweka link kwenye comment kuhusu hiyo video ili ukaicheki pia kama hujaicheki. So app yetu nyingine ya sita ni CamScanner. Sawa, CamScanner na Office Lens. Nimetoa option mbili ili wewe uangalie, ila sisi kipindi wakati mimi nasoma tulikuwa tunatumia CamScanner. So CamScanner ni application ambayo inakupa wewe uwezo wa kupiga picha notes unazopewa kwenye hard copy, especially kwa wale watu ambao hawapendi kununua hard copy. Unapiga picha ile hard copy, sawa, afu unaitengenezea PDF. Sawa, afu una share na friends. Umeona, kwa unapiga picha, unapata PDF yako hiyo ya document yako, una share na friends, alafu mnaisoma kwenye simu. Sawa, hiyo ni CamScanner na Office Lens ndo kazi yake. So kwa wale wote ambao labda nanunua notes moja, wengine wote mnapiga picha, mnatengeneza PDF, mna share hilo file, either mna share kwa Google Drive, unaelewa? So na hizi app zote zinafanya kazi kwa pamoja katika kukurahisishia maisha yako ya shule. Ndio maana nimeamua kuzishare kwa pamoja ili you see how easy zina simplify maisha yako, yani how simple life ya chuo inakuwa baada ya kuwa na hizi app. So CamScanner ama Office Lens wewe mwenyewe unachagua, lakini pia kama umeshapata hiyo sasa PDF, ushatengeneza PDF kwa kutumia CamScanner, unashareaje file? WhatsApp. Sawa? Kwenye WhatsApp pia unaweza kuwa na magroup ya friends wale wa mpo nao class, classmate wako, mnaweza kuwa na group la class kwenye WhatsApp. Jamani, pindi lipo, pindi alipo, pindi limeahirishwa, teacher katangaza test lini, unaelewa? So WhatsApp ni application naona ya muhimu sana kwa mwanafunzi wa chuo kuwa nayo, especially inapokuwa keep close na wenzio, wanafunzi wenzio katika kuangalia timetable, masuala kama hayo, mitihani, kutumiana notes mlizotengeneza kwa CamScanner kwa urahisi, unaona? So by the way niliongelea WPS Office, si ndio? So CamScanner ukisha scan hiyo nani yako PDF yako, so unaweza kuisomea kwa WPS Office. So unaona hizi app zote zinafanya kazi kwa wakati, kwa pamoja katika kusaidiana kukurahisishia maisha yako ya chuo kwa mepesi. But WhatsApp ni app ambayo unatakiwa uwe nayo, ambapo una share video pia, hata hii video share na wenzio ambao wapo WhatsApp, mpo darasa moja nini, ambao hawajaiona, please share na wengine. So hii ni channel yetu ya maisha ya chuo, tunaongelea topic mbalimbali ambazo zinahusu mambo ya chuo tu, especially kula. Yani theme yetu ni kwamba wewe ufaulu darasani, lakini mbali na kufaulu darasani uwe ume have fun katika miaka yako uliopo chuo. So kama una swali, please comment hapo chini, niandikie anything ambacho mimi naweza nikakijibu pia katika swali lako. Kama una comment yoyote, chochote unachotaka kusema kuhusu maisha ya chuo, help or anything, pia naandika kwenye blog topic mbalimbali zinazohusu maisha ya chuo. Nitaweka link pia hapa kwenye description box. Please soma, please angalia video na kadhalika. Tuendelee hapo nyingine inaitwa Money Manager. Money Manager kwa sababu unapata hela ili usio tu unatumia ovyo ovyo nini, hii inakusaidia ku keep budget, hii inakuangalia expenses zako unazotumia, masuala ya pesa nini. Kwa hiyo unaweza kuweka budget ukajiangalia kwa mwezi huu nimetumia hela kiasi gani na wapi nipunguze matumizi. Kwa mfano mimi nilivyokuwa naitumia hii, nimeona natumia sana hela kwenye voucher. So how am I gonna punguza matumizi kwenye masuala ya voucher, unaona, kutumia wifi instead ya kununua voucher kila saa, vitu kama hivyo. So Money Manager ni muhimu kukuonyesha, kutrack vile wewe una spend hela ili uwe responsible adult, ili tu usiwe unakula boom tu unakula bila kuliingizia kitu chochote cha faida. App nyingine ya tisa na ya mwisho ambayo nimeona inafaa sana ukiwa chuo ni Stay Focused. Stay Focused hii ina limit muda wako wa kutumia Instagram. Unajua kuna ule muda unakuwa social media asubuhi mpaka jioni, labda unatakiwa usome ufanye assignment, lakini kwa vile kizazi chetu sisi tumekuwa addicted na social media, na ndio maana situmii social media kwa sababu unakuta inachukua muda mwingi sana. Stay Focused inakusaidia kwamba ikifika muda unaweka limit kwamba nataka nitumie labda leo masaa 2 nitumie Instagram. Umeona? Ikishafika hayo masaa 2 yakapita, Stay Focused ina block ile application mpaka kesho yake tena unakuwa na masaa 2 mengine ya kuanzia. So Stay Focused ni app nzuri especially kubalance muda wako wewe wa kutumia social media na kusoma, itakusaidia sana. So by the way, Hizo ndo application ambazo nimeona ni za muhimu kushare kwa leo kwa mwanafunzi ulioko chuo, zitakusaidia ukiwa chuo. So download, nipe feedback umezionaje, unaonaje matumizi yake, zinakusaidia katika masomo yako na kadhalika. Asante sana kuangalia. Naitwa Eunice. Please share, subscribe, like na comment. Asante sana kuangalia. Bye.